Gundua adui mkubwa wa mtu duniani ni mwili na moyo wake kukata tamaa. Kiburi jizima pia tamaa ya macho hufanya kuzimu wameze wote walio na tamaa. Nimeshagundua mchawi mkubwa wa mtu duniani ni mwili na moyo wake kukata tamaa. Kiburi chizima pia tamaa ya macho hufanya jehanamu wameze wote walio na tamaa. Aye. Sio vyema kumpa mtu mwovu na bahili cheo, atawale yatima, wajane pia maskini, kwani atawanyanyasa nyanyasa na kuwabagua bagua, akitaka hongo kwa ukabila na ufisadi. Sio vyema kumpa mtu mwovu na bahili cheo, atawale wajane, yatima pia maskini, kwani atawanyanyasa nyanyasa na kuwabagua bagua, akitaka hongo kwa ukabila na ufisadi. Asanda. Usijikusanyie mali kwa njia haramu, kwani huwa ni laana kwako na watoto wako. Ukishawaacha ukifa, laana ugeukia wana, huwa ni kitanzi na kifo, laana milele. Usijikusanyie mali kwa njia haramu, kwani huwa ni laana kwako na watoto wako. Ukishawaacha ukifa, laana ugeukia wana, huwa ni kitanzi na kifo, laana milele. Nao mayatima wanapomlilia Mungu, Kutoka 22 aya ya 22, Mungu husikia. Hasira ya Mungu waka moto huwa huo kwa upanga, wake zao bakia wajane, wana wao yatima. Wanapomlilia Mungu, Kutoka 22 aya ya 22, Mungu husikia. Hasira ya Mungu waka moto huwa huo kwa upanga, wake zao bakia wajane, wana wao yatima. Haleluya. Laana ni kama uchawi, huifuta mikosi ya mbali, utatiza unyanyapaa, ndiyo mauti halisi. Laana ni kama uchawi, huifuta mikosi ya mbali, utatiza unyanyapaa, ndiyo mauti halisi. Mfisadi hatosheki na mali, moyo usema chuma ulete, kachume zingine ulete, kusanya ghalani. Mwanadamu hatosheki na mali, moyo usema chuma ulete, kachume zingine ulete, kusanya akiba. Mali ya ufisadi ni tamu, kisha mwisho wake ni sumu, ni jasho ya watu nduni, laana kimonda. Mali ya ufisadi ni tamu, kisha mwisho wake ni sumu, ni jasho ya watu nduni, laana kimonda. Ewe mufisadi, amuka utoke usingizi wa dhambi, ukawape wanyonge haki uingie mbinguni. Ewe mufisadi, amuka utoke usingizi wa dhambi, ukawape wanyonge haki uingie mbinguni. Aye. Uingie paradiso, eh? Ayeya. Yohana Mbatizaji alipokuwa Yorodani akibatiza, askari walimujia kuuliza. Yohana Mbatizaji alipokuwa Yorodani akibatiza, mapolisi walimujia kuuliza. Tufanyeje? Akajibu, toshekeni na mshahara wenu, msidhulumu mtu, msishitaki kwa uongo. Tufanyeje? Akajibu, toshekeni na mshahara wenu, msidhulumu mtu, msishitaki kwa uongo. Luka 3:14. Na hekima huitia mbali juu ya mlima kilele, nani mwenye kiu aje atege kisimani. Na hekima huitia mbali juu ya mlima kilele, nani mwenye kiu cha neno atege kisimani. Na uzima wa mtu haupo kwa wingi na mali na pesa alizo nazo awaye yote, tamaa ni mbaya. Na uzima wa mtu haupo kwa wingi wa mali na pesa alizo nazo awaye yote, epukeni laana. Aye, asanda. Zile pesa na mali.
Ulizokusanya ufanana na kwale alaliaye mayai ya nyoka kidhanini yake. Yeremia 17 aya ni ya 11, kwale ulalia mayai ya chatu akidhanini yake. Makinda yakianguliwa, kumbe siyo kwale ni nyoka, kwale wetu huumwa na nyoka ufa bila hekima. Makinda yakianguliwa, kumbe siyo kwale ni nyoka, kwale wetu huumwa na nyoka, mpumbavu aponyeki.
Aye. Cho Paul Mutinda Mukumbi. Wenda mbite Paul Mutinda Leonard, eh? Toto mani mwene. No more, no less. Ayeya.